Halugho, kaunti ya Garissa, wamefariki dunia kwa kusombwa na maji walipojaribu kuvuka mto uliokuwa umefurika. Barabara eneo la Garissa hazipitiki baada ya mvua kunyesha masaa 6, huku wakulima wakikadiria zaidi hasara. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi, ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kunradhi, amewafokea magavana na kuwataka kuwajibika.
Hali inaendelea kuwa mbaya zaidi kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini Kenya, hali ambayo imesababisha maafa na kuacha familia kadhaa bila makao. Hii leo wazee wawili wamefariki katika mji wa Halugho katika kaunti ya Garissa baada ya mvua kunyesha kwa takriban saa 6 mwendo wa usiku. Akithibitisha kisa hicho, kaimu kamishna wa kaunti hiyo Solomon Chesut amesema kwamba wawili hao walikuwa wanajaribu kuvuka mto lakini wakasombwa na maji. Mvua hiyo imeharibu barabara kuu za Modiga Mogashe, Garissa Dadaab na kutatiza shughuli za usafiri. Na si maeneo hayo tu, hapa ni Delta huko Tana River. Kwa sasa wakazi wanaendelea kukadiria hasara kubwa iliyosababishwa na mafuriko hayo. Barabara hapa hazipitiki. Wakulima wengi ambao wanaendeleza kilimo kando kando wanakadiria hasara kubwa baada ya mazao yao ikiwemo mahindi, ndizi, mihogo ikisombwa na maji. Mohamed Said ni mkazi wa eneo hili. Akiwa kwenye harakati za kuokoa mazao kutoka shambani, aliponea chupuchupu pale mwao aliyokuwa akitumia kuvukisha mizigo ilipopinduka.
Kuna watu huko, kuna mizigo, kuna mbuzi, kuna kuku, pia kuna ndizi bado ziko.
Na saa hii maji saa hii hakuna mau hapa, na jamaa wako na mambuzi huko hatujatoa wote, na communication ya mau hakuna, hatujajua kama tuwasaidie namna gani. Tungepata angalau msaada hata kama ni boti kidogo tu, tukaokoa ile jamaa huko huko kwa maji. Kwanza familia yangu na familia nyingine pia.
Aidha, wafugaji kama wale wa kijiji cha Bandi ambacho kiko na zaidi ya familia 300 wamekuwa wakihama wakati wa mafuriko na kurudi punde tu maji yanapopungua. Meneja mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya anayesimamia mkoa wa Pwani, Hassan Musa, amesema Tana River imeathirika zaidi kwa sababu maji yote yanayotoka juu huelekea katika mto wa Tana Delta na sasa imevunja kingo zake.
Wajengewe majumba ya permanent. Wakishajengewa majumba ya permanent, ile sehemu ambayo imebaki inaweza kuwa ni sehemu ya mifugo, sehemu ya shamba wanaweza lima.
Isitoshe, kaunti ya Mombasa hali si hali. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiwafokea magavana wa eneo la Pwani kwa kukosa kuweka mikakati maalum. Gachagua anasisitiza kwamba magavana wana jukumu la kuwalinda wakazi wasiathirike na mvua kubwa, manake pesa zimetolewa.
Hata wewe gavana uko na pesa, kama watu wanakufa, hiyo pesa unaweka kwa benki ifanye kazi gani? Pesa yote saa hii kila gavana katika Kenya, pahali watu wameathirika, wasimamishe kazi zote, wanunulie watu chakula na blanketi na madawa.
Gachagua alizungumza haya alipokuwa akitoa chakula cha msaada kwa waathiriwa wa mafuriko huko Mombasa, akitaka serikali za kaunti kuwajibika kuweka mikakati inayofaa ili kuzuia majanga kama haya kutokea. Katika kaunti ya Makueni, wanaokabiliwa na uhaba wa chakula na walioathirika na mvua nyingi inayoendelea kunyesha humu nchini, wakiwemo wazee, mayatima na watoto, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya usimamizi wa kanisa la Redeemed Gospel Church kujitolea kuwapa msaada wa lishe.
Vitu vyote tulivyo navyo tutawacha hapa, hata tukiwa na mali nyingi namna gani, tukifa tunaziwacha zote hapa.
Makueni ni baadhi ya kaunti zilizoathirika sana kutokana na mvua hii, huku zaidi ya watu 8 wakiwa wamefariki dunia kwa sasa. Paul Kirobi, TV47.